Super Original Films.
Tozi, hebu kiasi. Mambo.
Wapoa.
Hata hivi nilikuwa naja huko kwenu kukupa huu mtoto. Dadako ameniachia tangu asubuhi, ananiambia nishikie masaa 2 naja. Ameenda kabisa. Sasa hii nashindwa kufanya shughuli zangu sababu ya huyu mtoto.
Mjomba. Fresh.
Poa.
Hebu. Eti mjomba leo hii wewe wasoma kitabu cha Kizungu. Ah.
Acha dharau bwana mdogo wewe.
Si dharau.
Sikia nikwambie bana. Waniona mimi? Mimi nina diploma na madigrii yako nyumbani pale yametulia.
Wewe huyo. Uliyaokota wapi hayo madigrii?
Kwani huyu msomi huyo wakaje? Si unaona dharau zako hizo?
Si dharau. Wewe soma soma hapo.
Hebu ngoja.
Wewe angalia vipicha vyako hapo.
Wewe nikuulizeje? Leo ni juma ngapi?
Si leo Alhamisi.
Leo ni Alhamisi.
Eh.
Sasa umekuja fuata nini hapa?
Na alikwambia yuenda wapi?
Mimi sijui. Sasa mimi ninashindwa kufanya kazi zangu.
Ni shida hizi sasa.
Sasa itabidi umchukue. Maana wewe ni anko yake. Nenda kwa anko yako. Itabidi uzoee.
Kubeba mwenyewe mtoto sijui.
Ah, itabidi uzoee.
Kukaa na mtoto
Si ni anko yako.
ni sawa, hakuna shida.
Alafu mwambie huyo dadako hiyo tabia ya kuachia watoto watu alafu aende kabisa. Ni tabia mbaya, mwambie akome huyo.
Kwani kila siku hadi kifuata nini? Alhamisi.
Sitakana wewe umeenda shule ama
Basi sijaenda mwenyewe kwa raha zangu.
ujienda mwenyewe kwa raha zako?
Ah.
Sasa usinisumbue akili yangu, hebu niache nisome. Sio utaki kusoma, kaa hapo utulie.
Sasa kusoma kuna maana gani yeye naye?
Ah, bwana Salum.
Mzee wa kazi.
Karibu bwana.
Asante, sasa tangu juzi.
Mimi niko sawa, nashukuru. Napitia pitia kitabu cha historia hapa zile za zama zile.
Salim mshangae nyoka leo yasoma kitabu cha Kiingereza.
Hivi, hebu samahani bwana Salim. Hebu ngoja nikuulize swali. Uko tayari na swali langu?
Uliza.
Kwa mfano wewe uko na shilingi 3,000.
Eh. Ehe.
Halafu mamako naye pia amekupigia simu ana shida. Shida kubwa sana ya shilingi elfu ngapi? Tatu, bado zile zile tatu. Halafu wakati huo huo ambao mamako amekupigia simu ana hiyo shida ya shilingi 3,000, ubavuni mwako wewe sasa hapa pembeni hapa kuna msichana hapa ambaye mwamuita girlfriend, baby, honey, mambo yote au majina yote haya. Wewe pale ni uamuzi gani ambao utauchukua wewe?
Ile swali rahisi sana.
Ani sasa nitamfikishia habari na siku nyingine akikuletea, akikuletea kataa.
Ah, ni sawa, lakini umwambie usisahau.
Sasa nashukuru.
Ah, nipe jibu. Ah, nipe jibu.
Mimi pale ile pesa naigawanya katikati. Pande huku, pande huku. Kila mtu iwe sawa. Eh.
Umeona kana mjinga mtoto?
Ah.
Ha? Mjinga mkubwa kabisa huyu kijana.
Ah.
Nakwambia huyu ndo ule ana ule utoto wa hali ya juu. Huna akili. Huna akili.
Si ulikuwa nifanyeje hapo?
Ulikuwa ufanyeje kivipi? Hivi nikuulizeje? Aliyekusababisha mpaka wewe leo hii uko hapa ni nani? Sasa acha mimi nikwambie. Usijaribu kufanya kitu kama hicho siku hata moja, utakosa radhi ya mzazi wako. Na wewe leo hii uko hapa kwenye hii dunia kwa sababu ya mzazi wako, tena wa kike. Sikia nikwambie bwana Sadi.
Jaribu kufuata akili za huyo mtoto, maana huyo mtoto asumbuliwa na ujinga. Na wacha nikwambie, wakati wote kusoma huwa kwa watu wataka na ujinga kwenye ubongo. Sasa huyu hataki kusoma.
Lakini Fadi, msikize mzee Nyoka. Maneno ya busara sana mzee Nyoka.
Kwa hiyo leo tumekuja hapa ili mnipe kali, sio?
Sasa huu ndio utoto ambao nilikuwa naongelea hapa. Kwa sababu ukweli kwake yeye ni kelele. Na pia bado
Ta kwanza mshanisinya na ukweli wenu. Lakini na huo urefu wenu.
Haya, na zitaliwa sana basi.
Nenda zangu. Ah, si zangu.
Hapa kwanza tutakupiga marufuku, tutaki watoto wajinga kama wewe sisi hapa. Mtoto akili yake sielewi kama afikiria nini. Ah, yeye amekuja hapa amenikuta mimi hapa anasoma, ameanza kuongea maneno mengi. Oh, wasoma nini? Hujui kusoma Kizungu, sijui nini. Kwa kweli inahitaji mafunzo tena ya hali ya juu. Kwa sababu hii dunia ya leo wasichana wamekuja wametatiza wavulana sana.
Anashangaa unasoma kitabu cha Kiingereza.
Eh.
Hajui nyinyi wale wazee wa kitambo wa darasa la 7.
Mimi acha nikwambie tu ukweli, mimi nina diploma.
Sawa.
Mimi niko hapa nasoma mwenyewe hapa taratibu.
Pole pole. Unasoma historia ya Afrika.
Historia hii. Sana.
Umesema wazungu wanamuita last born.
Last born.
Ah, mzee Nyoka bwana.
Yaani huyu mwanaume hata yuanifurahishi. Mimi nimfulie, nimwoshe vyombo, nimfanye kila kitu.
Lalu, Lalu, Lalu. Vipi mwenzangu, mbona ulikuwa unaenda huku na ulivyoniona?
Nimepata simu kidogo, kuna mtu anasema tukutane hapo mbele. Kwani kuna nini?
Chimami. Chimami.
Ah, Chimami. Ambia baby. Chimami.
Usinisumbue.
Mbona uko hivyo?
Wewe hujui, si ndio?
Si nimekuacha asubuhi uko na furaha. Tatizo nini tena mke wangu?
Kwa nataka saa zote nicheke. Ukinichekesha nicheke, ukinikasirisha pia nicheke, si ndio?
Hapana, mimi sijakukasirisha mke wangu. Huwa sipendi wala kukasirisha. Kuna nini? Niambie.
Sasa mimi nataka unijibu kitu hichi. Hizi vitu zinatoka.
Hakuna kitu, lakini tuachane nayo yote. Tokea juzi mimi nilikuwa nakutafuta.
Kwa nitafuta nini?
Ah, kwani hujui pale juzi si tulienda tukaenda kuchukua pesa kwa Sami. Alafu nikaenda kukutambulisha kwa yule shemeji yako. Tulipoachana tu hata dakika 10 hazijaisha, Sami si alikuja akanifumania.
Hukuona ni mtu hapo kando hivyo, yani sielewa tena.
Hakukuwa na mtu yoyote zaidi ya Sami tu alikuja tu peke yake. Kwani ni vipi? Mbona ni kama uko na wasiwasi?
Ah, niko sawa. Alafu
Ndio hivyo nimeachika mwenzangu.
Sasa wewe kati ya Komora na Sami ulikuwa mpenda nani?
Mimi nampenda Komora.
Kwani tutaniana siku hizi?
Sijui kama siku hizi tuna mchezo wa kutaniana, mimi sijui. Nimekuuliza nataka unijibu hizo vitu zimetoka wapi.
Mimi ndo nafaa nikuulize, nafaa kuuliza uzito wake.
Naweza fanya nini kwenye suruali yako? Hizi vitu nimezitoa kwenye suruali yako. Sasa jibu hilo nataka kutoka kwako, maanake zimetoka kwenye suruali yako.
Sio. Tafadhali mwache.
Kwa hiyo kwa kila kitu mkutanie. Mpaka hapo pia niwe nakutania, si ndio?
Yaani kusema tu kweli sina jibu kuhusu hizi vitu.
Wewe mpaka unijibu hizo vitu zimetoka wapi? Mimi na wewe hatuwezi kuelewana mpaka hizo vitu nipate jibu lako.
Lakini mke wangu mimi sijui zimetoka wapi.
Wajua kwa sababu gani zilikuwa kwenye suruali yako? Sawa? Zilikuwa kwenye suruali yako. Ningekuwa ninazitoa kwenye suruali yangu ningejijibu mimi mwenyewe. Sasa nataka uniambie wewe hizi vitu zimetoka wapi?
Lakini sasa Sami alikuja akatufumania, Sami akaamua kuniacha. Pia Komora pia alipoona kile kitendo pia akaamua kuniacha. Kwa hiyo hivi sasa sina mtu yoyote.
Pole, lakini mimi cha kushauri ni hivi. Wewe mpe time Komora. Muongee, ile ilikuwa ni hasira tu. Mpe time.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu.
Sawa, pole, ndio hali ya maisha. Sasa basi mimi nifike hapo penye nimekwambia.
Ah, sawa basi na mimi acha nirudi zangu, maanake nilikuwa nakutafuta wewe na nimekupata, nimekufikishia ujumbe.
Ah, sawa.
Haya.
Sikia mke wangu, mimi sina jibu. Kusema kweli mimi sijui. Mimi sijui kusema kweli hizi vitu zimetoka wapi. Najua mimi jana nilitoka kazini tu. Mahali nenda hoji wasanii wawili watatu. Lakini sina kumbukumbu na wala sikumbuki kama hizi vitu nilikuwa nazo. Ona.
Kwa hiyo mwahoji watu mpaka wanawake pia wakija pia nao mnawatongoza, mwawahoji kwa kwenda kuwatongoza, mwawahoji kwenye vitanda, sio?
Hapana. Sikiza mke wangu, naheshimu sana kazi yangu. Kazi yangu ya utangazaji naheshimu sana. Siwezi fanya uchafu huu mke wangu. Eh? Mimi nikitoka kazini naja moja kwa moja nyumbani. Wewe ndo TV yangu, wewe ndo kila kitu changu, wewe ndo furaha yangu.
Wewe hebu acha kunichekesha. Wewe hizi vitu pamoja na huo mnaitumia hizi vitu sasa. Maanake mimi utanifanyisha kazi zote, nikufulie, nikupikie, nikuoshee vyombo na kuheshimu. Najua wewe ni mume wangu. Kumbe leo hii waja kunionyesha vitu kama hivi, si ndio? Sasa wewe mtafute ambaye mwatumie hizi vitu mkiwa wewe na yeye umfanyishe hizo kazi. Lakini mimi leo sifanyi, na uachane na mimi na usinifuate.
Shopping. Acha tuandamane twende sote, sio?
Hapana. Kienda na mimi na wale rafiki zako utawachana nani?
Aha. Ana mbili ulikuwa unataka pesa ngapi?
Ah, kiasi chochote kile.
Sawa basi. Sawa.
Sioni kitu zote.
Ah, sawa basi. Wewe basi fanya shopping, tutapatana nyumbani. Sawa?
Sawa.
Mimi nilijua ni mpenzi wangu, kumbe ana mwingine kando. Please bro, nakuomba unisamehe tafadhali.
Mwanzo sikiliza. Nisamehe sana nitakachokwambia. Sijawahi kukupenda na sijawahi kulala nikakuota katika maisha yangu. Nilikuwa nakuja kwako kwa ajili ya pesa tu. Mapenzi yangu kwako yalikuwa ya pesa, sio kitu chengine. Nilikupenda kwa ajili ya pesa, lakini nilikuwa sina mapenzi na wewe. Ninayempenda ni huyu.
Kwa babe, ngoja mimi juzi sikufurahia. Huyu jamaa mbona alikuwa kufuatafuata? Huyu jamaa alikuwa nani?
Ule jamaa yanifuatilia kila ninapoenda.
Wajua? Yaani kidogo ni mwegue juzi, lakini yani kaona sipoa, dogo mwenyewe analalamika, piga magoti. Oh baby. Oh, nikucheke wewe niambie ukweli. Kama alikuwa ni baby wako ni nini pia?
Hamna kitu, hamna. Yule wapenda kunisumbua kila wakati. Kila ninapoenda. Mimi huwa namwambia mimi ndugu yangu hatujuani, mbona nisumbua? Na hata nilikuwa nataka nije nikwambie, lakini vizuri alitokea ukamuona.
Unajua ni mimi nikicheki yule dogo na wewe, yani hamuendani kabisa yani. Sababu yani ni mtoto mzuri kama wewe, afu dogo mwenyewe boya yule, ushakuta. Dogo sijui amvaa slippers, afu piga magoti, sijui nini nini. Kwa ndio cheki wewe kile venye nilikuondoa ni kisepo yani, ushakuta. Na ndinga lile yani. Wewe uliridhika ama vipi?
Lakini wako ulikuwa wamuogopa.
Mimi nimeogopa.
Mm, mhm.
Eh, mimi narusha ngumi.
Wapi?
Eh.
Wapi?
Anyway, cheki. Unaonaje basi? Mimi unajua ni pia ile kukutoa out nini, ushakuta. Mimi nilikuwa nataka mimi tubadilishe mawazo yani. Tujue yani future yetu iko vipi yani.
Mm.
Ama wewe uko unaje? Mbona sasa sitaki mtu tena na mimi nimekuuliza swali.
Hapana. Unajua nina stress baby. Mama ni mgonjwa. Mama ni mgonjwa sana. Mimi nitatoa wapi pesa nipeleke hospitali?
Angalia, toa stress. Wewe ukiwa na mimi, wewe toa stress yani. Sawa? Kama ni mama, yani nita make sure mama ana raha. Sawa? Usijali. Toa shaka, sawa? Eh, mimi sitaki stress. Unajua mtu kuwa na stress unazeeka haraka sana. Na mtoto mzuri kama wewe ukizeeka yani, eh? Sijui itakuwaje. Mimi sitaki uzeeke, sawa? Ah, mimi bana, mimi nakumaini. Mimi nakupenda ile kweli kweli yani. Sitaki kuchezea. Oh kaka. Bro. Kaka. Vipi mwenzako?
Ah, bro. Huoni mteja hapa hivi?
Change yangu.
Oh, pole pole. Kwa sijakupa change?
Eh, kwa bado hujanipa change.
Sawa. Ah. Karibu tena.
Sawa, lakini angalia kazi yako.
Usijali kaka.
Ah, bro. Toka asubuhi umekuja sana. Uko na mawazo mengi, nini mbaya?
Yaani kakangu Tozi alionipata Mwenyezi Mungu ndio yajua tu. Nitakuelezea lakini tatafuta muda mwafaka. So elewa hapa si mahali pake.
Ni sawa sawa. Lakini kulielezea tatizo lako ni nusu ya kulitatua. Lakini kuwa makini. Hino ni kazi yenyewe tumejiajiri. Ukifanya mchezo nusu tu tunaipoteza kazi yetu.
Kweli.
Eh, na sana yani. Kwanza mimi nataka ni mwisho wa mwezi nikupeleke Vacation. Hebu niambie unataka tuende wapi?
Utanipeleka Paris.
Paris. Cheki. Mimi nitakupeleka. Unataka kuona ule mlingoti mkubwa? Ah, madogo.
Paris kama